Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati kutoka mkoani Iringa. Wananchi wa kata ya Kalenga na kata ya Ifunda, wilaya ya Iringa mkoani Iringa, wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa madaraja unaoendelea katika maeneo hayo ili kupunguza kero zinazowakabili wananchi hao hasa nyakati za mvua. Wananchi hawa wametoa ombi hilo kwa mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga mara baada ya kukagua miradi mikubwa miwili ya ujenzi wa madaraja yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 katika kata ya Kalenga na Ifunda.
Naomba basi ile diversion ile ya pale Cherehani mngepita pia mkaiangalie, kwa sababu pale mpaka sasa hivi tunavyozungumza haisi hazivuki kwenda pale Tosa, watu wanapata shida sana. Kwa hiyo ingeangaliwa ile, au kama wao wanaona huu muda wanavuta mrefu kidogo, basi watengeneze ile diversion, zile daraja zile wazitengeneze, mambao yako nje nje tu. Kwa hiyo kuna hatari kwa wale wanaotembea kwa miguu, wa bodaboda na haisi hazivuki pale.
Kwa hiyo sisi tunaomba sana TARURA basi wamhimize huyo mkandarasi, shule karibia zinafungua, tuna watoto wanaotoka huku yatima kuvuka ng'ambo hii. Kwa hiyo wakati wa mvua unaweza kukuta yakatokea maafa, kwa sababu kule wametengeneza daraja ambalo hata mimi niliwapinga, nilikataa, wameweka magogo.
Kwa upande wake Mhandisi Barnaba Jadili, meneja wakala wa barabara vijijini na mijini, anaeleza hali ya ujenzi wa mradi wa daraja la TAO linalounganisha vijiji vya Ifunda, Bandabichi na Itengulinyi.
Kwenye mradi huu maana tunakava kuchonga barabara, lakini nje ya kuchonga barabara tutajenga daraja hili hapa kubwa la mita 30, lakini pia tutakuwa na daraja la waenda kwa miguu, maanake lengo la TARURA kuwafikisha wananchi kule kusikofikika. Kusikofikika maana ni ng'ambo ya pili huko. Kwa hiyo tunachokifanya sasa kujenga hili daraja na kuwajengea kivuko kingine cha waenda kwa miguu cha chuma.
Mbunge wa jimbo la Kalenga Jackson Kiswaga anawatoa hofu wananchi juu ya kukamilika kwa daraja hilo.
Kwa ndugu zangu, tuwaunge mkono. Mlikuwa mna malalamiko kidogo wananchi wa Ifunda kwamba mtaka daraja hili jengwe upande wa pili. Lakini nataka niwaambie, tungesubiri lijengwe upande wa pili, tungesubiri hata miaka 5. Kwa sababu fedha ya kujenga kule ni zaidi ya bilioni 1, zaidi ya bilioni 2. Sasa tufanye nini? Ni afadhali watu wasogee hapa kuliko tusubiri miaka 5 pengine tusipate. Kwa hiyo kile ambacho unapewa unapokea, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ninaamini watu wanaweza kasogea, maana kule ilikuwa ni gharama kubwa.
Baada ya kukagua miradi hiyo, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga akaeleza hali aliyoiona katika miradi hiyo na kutoa maagizo.
Nimeridhishwa kwa asilimia kubwa na namna ambavyo TARURA wamejitahidi kutengeneza hii miradi. Japo maeneo machache kama daraja lile la Tosamaganga nimelitolea maelekezo kwamba tarehe 30 liwe limekamilika, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama tungesogea mpaka mwezi wa pili. Sasa muda unazidi kwenda na sisi tunahitaji matumizi ya hizo daraja. Lakini hawa hapa wako vizuri. Mkataba pale unatakiwa umalizike mwezi wa 6, lakini mpaka sasa hivi daraja limeshavuka zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kwa spidi tuliona pale litaweza kumalizika. Ila hapa ndio patamu zaidi, kwa sababu Christmas ya mwaka huu, maana ni kesho kutwa, wananchi watapita hapa vizuri bila shida yoyote. Hakuna atakaye kanyaga tope wala atakayeingia kwenye maji.